Siku ya idadi ya watu huadhimishwa kila mwaka Julai 11 kwa lengo la kuangazia madhara yanayotokana na ongezeko la idadi ya watu hususani kwenye maendeleo na mazingira. Pia siku hii inaongelea kuhusu afya ya uzazi, umasikini, haki za binadamu na usawa wa kijinsia. Dhima kuu ya mwaka huu ni haki na kuchagua ni jibu. Hii inamaanisha kwamba haijalishi ongezeko la watu duniani, suluhisho pekee la kupunguza viwango vya uzazi ni kuzingatia uzazi wa mpango, afya ya uzazi pamoja na haki za binadamu.
Kutokana na takwimu kutoka Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu NBS, Tanzania ina watu zaidi ya milioni 61 ambayo inakadiriwa kuongezeka hadi milioni 89 ifikapo mwaka 2035. Je, hii inaashiria nini kwenye mazingira na jitihada za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Ongezeko hili la watu hupelekea kuongezeka kwa mahitaji muhimu ya kibinadamu kama chakula, ardhi, nishati na maji yanayohusiana na ukataji wa miti, uharibifu wa ardhi na uchafuzi wa mazingira, na pia husababisha ongezeko la uzalishaji wa gesi joto ambazo hupelekea mabadiliko ya tabia ya nchi. Na ukizingatia mahitaji haya yapo katika sekta zinazoathiriwa sana na mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na kuongezeka kwa joto, mlipuko wa magonjwa, ukame, kiangazi kuwa kirefu na pia misimu ya mvua kubadilika.
Halikadhalika, kuongezeka kwa ukame na jangwa kwenye baadhi ya maeneo kumepelekea sehemu nyingi kuwa na uhaba wa chakula, maji na mahitaji mengine ya muhimu. Pia kuyumba kwa uchumi kwa sababu Watanzania wengi wanategemea rasilimali asili kwa ustawi wa maisha yao ya kila siku. Yote haya yanarudisha nyuma jitihada za kufikia malengo ya usawa wa kijinsia, haki ya kuishi katika mazingira safi na salama, kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Hivyo basi, ni jukumu letu sote kufanya jitihada za pamoja ambazo zitaweka uwiano linganifu wa idadi ya watu, maendeleo na mazingira.